Kitendo hicho huenda mkafaulu. Kwa ile riba usile, maana riba ya kwamba unamwambia bwana, unakuja kununua kitu fulani, hichi kitu fulani ulichonunua hujalipa, basi kama bei yake ni 2000, mimi nitakuja kukukata baadaye 2500. Ile ya juu yake ni riba. Ile kuongeza ongeza kitu ambacho si halali yake, basi ni riba. Mwenyezi Mungu atukinge na watu hao. Mtume anaendelea na safari yake, anasema faraa biaqwamin, akakutana na kundi la watu mashafir kama shafiri libli tuftahu afwahuhum wayulqamuna min dhalika aljamra thumma yakhruju min asafilihim. Mtume anasema fasami'tum yadhijjun, anasema kakutana na kundi la watu, ngozi zao ni kama ngozi za ngamia, vinapasuliwa vifua vyao, sehemu za vifua vyao vinapasuliwa. Thumma yulqamuna min dhalika aljamra, alafu yanachukuliwa makaa ya moto yanayowaka hasa moto, yale makaa yanatumbukizwa katika hivi vifua, yale makaa yanatoka yakiwa yamevurugika kutoka katika tupu zao. Mtume kaona watu hao, yulqamuna min dhalika aljamra thumma yakhruju min asafilihim, inapitishwa ile mikaa ya moto inatoka imeivurugika, wanaumia kweli kweli, wanapiga makelele, ya Rabbi la tuqim saa, la tuqim, wanapiga usisimamishe kiyama, usisimamishe. Maana anajua kwamba nikienda huko kwa Mola wangu kuna kubwa zaidi ya hili. Mtume kashtuka, man haula, hao ni akina nani wengine? Jibril akamwambia haulai qaumun min ummati, hao ndio watu wako Muhammad, akiluna mala alyatama, hawa ndio wale wenye kula mali za mayatima. Yaani mtu anapiga konde moyo, bwana mimi huyu brother akifa, huyu kaka akifa, huyu watoto wake nitawakamata mimi ili mali yake nirithi. Kwa hiyo anabaki kuichukua mali yake ile ya mtoto na akaila mali ya mtoto yule, na hampi akija akiwa mtu mzima. Wanakula mali za mayatima. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema vipi? Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bittayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, kizuri chao msibadilishe kwa kibaya chenu. Isijekuwa hichi changu kibaya, hichi nitampa yeye, hichi kizuri chake nakichukua. La tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msizile mali zao kwa mali zenu, msizile mali zao kwa mali zenu, muache kitendo hicho. Mali zao ziwe ni za kwao na mali zenu ziwe ni za kwenu. Innahu kana huban kabira. Mtume anasema alwad fi jahim, ni jangwa kubwa lilikuwa katika moto wa Jahannam. Watakwenda kuingizwa hao watu wenye kula mali za mayatima duniani. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma watambue wanakula katika matumbo yao moto. Ndo hapa tuftahu afwahuhum, hufunguliwa vifua vyao, thumma yulqamuna min dhalika aljamra, kisha hutiwa mawe katika vifua vyao, thumma yakhruju min asafilihim, kisha mawe yale hutoka katika tupu zao. Ndio hapa innama yaakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto. Moto sio mali, wakajiona kwamba ndo tunazifakamua mali za watu, la, ni moto ule wanaula. Mtume kaondoka pale na safari yake kaendelea. Anasema famashaitu hunayya, nikaendelea mbele ya safari. Faidha binnisai, nikawakuta wanawake wengi, yuallaqna bithudihinna, wanawake wale wametundikwa kwa matiti yao, wengi wametundikwa. Fasami'tuhunna yadjijna, Mtume anasema nikawasikia wanapiga makelele wale wanawake, kama vile nyama buchani zinavyotundikwa katika majiti yake au katika vyuma vyake, ndivyo namna alivyoona Mtume wanawake wametundikwa kwa matiti yao. Allahu akbar. Man haulai Jibril, nani hawa? Jibril akamwambia qaumun min ummati, watu wako hawa Muhammad, umma wako huu. Azzanatu, hawa.
Ndio wale wazinifu, wanawake wanaozini. Subhanallah. Leo angalieni ulimwengu ulivyochafuka kwa wanawake wanavyozini. Wengine wanakaa na sisi ndani ya majumba, wanazini kweli kweli. Hii ndio malipo yao kesho kiyama, watakwenda kutundikwa kama vile nyama buchani kwa matiti yao. Ukiranda saa 4 saa 5, randeni mwa barabarani, wako wanakaa wanajitoa mili yao. Allahu Akbar. Na kuna wakati mwingine yule mkeo pale nyumbani au mwanao au dada yako anatoka ndani ya nyumba amejitia uturi, ananukia, amejipamba, akipita njiani wanaume hushumu ile harufu, sema raihatan jamila, ma hadha, harufu gani nzuri hii kama hii. Basi kile kitendo kile tu, huyu mwanamke anahesabiwa ni mwanamke mzinifu. Kwa hiyo mwanamke mzinifu atakwenda kuwa katika orodha ya hawa, asije akasema mimi nilikuwa sizini. Kuzini naam, lakini ulichokuwa nakifanya taaturin, unajitia manukato, watazayyanat nafsik, unajitia wewe vizuri manukato yako, kisha unatoka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mar'a idha kharajat min baitiha istashrafaha ash-shaytanu, mwanamke akitoka nyumbani kwake, mwanamke anapotoka nyumbani kwake, sheitani humpamba zaidi ili kule nje akaribie ile zina, humpamba zaidi ili akaribie ile zina. Na safari yake, akiwa anaendelea na safari yake, faraa aqwaman, Mtume akaona kundi la watu. Kundi hili la watu yaqta'una min junubihim al-lahm thumma yulqamun fayuqalu lahum kulu kama kuntum taakuluna luhuma akhikum. Kaonana na kundi lingine la watu, amekuta watu hawa wanajitoa katika mili yao, yani wanatoboa mili yao ile, wanatoa mapande ya nyama kisha wanakula, wanatoboa katika viwiliwili vyao mapande ya nyama, wanakula wenyewe mapande yao, na hivyo inaendelea mpaka kiyama, huku akiambiwa kuleni kama mlivyokuwa mkizila nyama za ndugu zenu duniani. Allahu akbar. Mtume kauliza, man haulai, akina nani hawa? Jibril akamwambia, haulai alhammazuna lammazuna min ummatika ya Muhammad, hao ndio wale wasengenyaji na masafihi katika umma wako Muhammad. Allahu akbar. Wameorodheshwa na wao wale watu ambao walikuwa na tabia au wenye tabia za kuteta watu, kuwasengenya watu, kuwala nyama watu, wameorodheshwa katika hii jumla ya aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema niliwakuta, marartu biaqwamin lahum adfarun min nukhasin yaghmishuna biha wujuhuhum wa suduruhum, nimewakuta watu wana makucha ya chuma, wana makucha, kucha hizi za chuma, hizi kucha yaghmishuna biha, hukwaruza kwa makucha hayo, wujuhuhum, nyuso zao, wasuduruhum, na vifua vyao, yani wanakwaruza ndio hawa wenye kula nyama za ndugu zao. Subhanallah. Wailul likulli humazatin lumadha. Mwenyezi Mungu amekataza sana hii tabia. Ole wao, ole wao wenye kuwasengenya watu na masafihi. Safihi katika lugha ya wazungu wanaita impudent person. Impudent person ni mtu ambaye ana tabia mbaya. Tabia yake yeye kusema sema ya watu, kuchukua chukua ovyo ovyo vya watu. Basi huyu mtu anaitwa safihi. Subhanallah. Mtume katika Qur'ani anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mliokuwa mna imani jiepusheni sana mbali na dhana. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu, baadhi ya dhana nyingine ni dhambi. Mtume anasema dhunnu ala almu'minina khaira, wadhanieni. Kama mtu amefikia kiwango cha kutaka kumdhania mtu, Basi mdhanie mazuri, msimdhanie mwenzio mabaya. Mtume anasema iyyakum wadhanna fa innahu min akdhabil hadith, fa inna dhanna min akdhabil hadith. Jiepusheni na dhana, kwa sababu dhana ni katika yani maelezo, ni mazungumzo ya uongo. Msiseme maneno ya dhana, msidhanie, ondosheni dhana. Wala tajassasu, wala msitafutane undani, kumtaka kumtafsiri mtu, kumjua mtu namna alivyo, maisha yake, jinsi. Wala tajassasu, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala asimtete kumteta mwingine. Mtu asiseme kumsema mtu mwingine, asimsengenye kumsengenya mwingine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi, hivi kuna yeyote mwenye kupenda kula nyama ya nduguye maitan, tena aliyekuwa maiti? Yani ishakuja nyama ndugu yako aliyekufa, alafu unaambiwa kata nyama zake ule. Kuna mtu anapenda? Hakuna. Fakaritumu, mmechukia. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, la'alla wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Subhanallah. Tabia hii Mtume kaikuta, tuiache. Watu watakuja kuota makucha ya chuma, atazichuna nyuso zao na vifua vyao kwa tabia ya kusema sema watu. Mtume kaendelea na safari, akiwa anaendelea na safari, faraa aqwaman, kakutana na kundi la watu, yahsuduna wa yadrauna fi hadha alyawm wa kullama hasadu adat kama kan. Kakutana na watu, Mtume kafurahi watu hao walipowakuta. Yani mtu analima anavuna hapo hapo, analima anavuna, kila akilima anavuna hapo hapo. Kafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza, ni akina nani hawa? Akaambiwa, haulai almujahiduna fi sabilillah, hao ndio wale watu wanaofanya jihadi katika njia ya Allah, wale wenye kutoa sadaka zao kwa ajili ya Allah, wenye kutoa nafsi zao kwa ajili ya Allah, wenye kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, wenye kukawa wenyewe katika vikao vya kheri kwa ajili ya Allah. Yote haya wanayafanya, wanakwenda hata mbali wengine kwa sababu ya Allah. Mujahidun ni watu wanaofanya sabilillah. Mwenyezi Mungu anawapenda. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, sikufundisheni biashara? Mnataka kuijua biashara bora? Biashara bora ni ile kumwamini Allah na mtume wake na kufanya jihad katika njia ya Allah kwa mali na kwa nafsi. Nafsi ndo kama hivi, tumekusanyika kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah jalla jalalu. Hii ni kujitolea nafsi, kujitolea mali katika uwezo wa kujenga masjidi, madrasa, visima na mengi mengine vile vitakavyoleta manufaa kwako. Ndo Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata alayhi illa min thalath. Hukatika kila kitu, mambo matatu baki, yote matatu hayo ni katika jihadi fi sabilillah, umeyafanyia kazi. Mwanzo, sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea ni jihad. Utakwenda kesho kiyama utavuna kila wakati, kwa sababu ile kwamba umeshatoa sadaka, baada ya kuwa wewe huko duniani bado unaendelea kupata zile thawabu. Ndio ile yahsuduna wa yazrauna fi hadha al-yawm wa kullama hasadu adat kama kan, hurudi na kurudi na tena yale anayoyapanda na kuyavuna. Sadaqatul jariya. Wa ilmun yuntafa'u bi, elimu yenye kubakia. Elimu inabakia, kama sikubaki leo itabaki kesho, kama haikubaki leo itabaki kesho. Watu watatumia elimu ile, watu waliotunga vitabu, watu waliobakisha wanafunzi wao, elimu inabakia, yuntafa, inamfaa. Alafu akasema walwaladu salih alladhi yad'una, mtoto mwema. Wote hawa ni jihad, wote watatu. Basi mujahiduna fi sabilillah, kesho kiyama watakwenda kulima na watavuna kwao. Na tena Mwenyezi Mungu anasema wakifa hawa mabwana, msije mkadhani wamekufa, hawajafa, wapo hai hao, wanaendelea kuruzukiwa na Mola. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Allahu akbar.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msije mkadhani ya kwamba hawa ambao wamekufa katika njia ya Allah, katika jihadi ya Allah, mkafikiri wamekufa. Bal ahyaun, wapo hai hao, inda rabbihim yurzaqun, kwa Mola wao wanapewa na kuruzikiwa na tena yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa farihina bima atahum Allah, wamefurahi kwa fadhila alizopewa na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo watu wafanye jihadi, mtu ajitolee nafsi yake kwa hali na mali, uwezo, chochote kile, lakini aonyeshe bidii ya kwamba hichi mimi nikiondoka katika dunia hichi kitaendelea na kitanifanya mimi kunijazia mizani ya kheri kwa Allah. Lazima mtu afanye hivyo. Basi Mtume anasema nikaendelea na safari, famashaitu hunayya, nikaendelea na safari, fa idha biaqwamin, nikaona kundi la watu, kundi hilo la watu tuqradu alsinatahum bimaqaridin min hadid, wanapasua wanakatwa ndimi zao hizi zinakamatwa, ndimi zao zinatolewa, kisha inakatwa kwa makasi ya chuma, milimi inatolewa. Mtume kuuliza, maana hawa ni kina nani hawa? Jibril akamwambia haulai lkhutabaul fitna, hawa ndio wale wafitinishaji. Anamfitinisha huyu, akishaona wamegombana anakwenda kumfitinisha na huyu, akishaona hawapatani anakwenda kupeleka fitna kule. Yani ndivyo namna anavyoishi, anafanya ile khutba ya fitna. Anakwenda pale, unamjua bwana fulani yule, yule bwana ndio anoharibu watoto wako, yule bwana hata mtu pengine hata hana hali hiyo, unamsingizia, unamtia fitna. Kesho yake yule bwana anaenda kumtangaza kwengine, anasema yule mtu msimkae naye karibu, msiwe hivi kwa sababu atatuharibia watoto wetu. Anatia maneno ya kesho. Wengine wanakwenda kuwaambia wake, e bwana, tumemwona mumeo yuko na mahawara katika gesti fulani, wakati wala si hakika. Mke anakuja anamtunia mumewe, kesho anataka talaka yake. Wengine wanaume wanakuja kuambiwa tumemwona mkeo bwana yupo sehemu fulani na watu, wakati si hakika. Akienda pengine asimkute, lakini katika akili yake kashaweka dhana na kuja kumtwanga talaka mkewe pasi na sababu yoyote. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalat fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu qabla an tusibu, hebu fanyeni kwanza bayana, tafuteni undani. Kabla an tusibu bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, asije kaja kukuteni mambo ya kipuuzi mkaja mkajuta baadaye. Tafuteni bayana kwanza kwa yale maneno ambayo mnaambiwa. Basi khutabaul fitna itakamatwa mindimi yao au ndimi zao, kisha zitakatwa kwa makasi makali ya moto wa jahannam. Mtume anasema nikaendelea na safari, faidha biaqwam, nikaona kundi la watu, turdahu ruusuhum biljibal wa kullama rudihat adat kama kan, vichwa vyao hivi vinawekwa sehemu, kisha linakuja jabali kubwa kweli kweli linaponda vile vichwa, kichwa kinabamizwa kile na lile jabali kubwa, kichwa kinapasuka, kisha kichwa kile kinatoka chengine, jabali linakuja linapasua vichwa vyake, yani vile vile ila antakuma saa. Mtume kashtuka, ni nani hawa tena? Mbona hawa wamenishtusha zaidi? Mtume akaambia ni watu wako Muhammad, haulai, hao ndio wale ruusuhum tatakasalu an salawati almaktubat, wavivu wa kusali ndio hawa wavivu wa kusali. Sasa wale wavivu sio wale waliokuwa hawasali, wale wavivu moja kwa moja, mtu anasali sala anazozitaka yeye. Ndio maana Allah akasema vipi katika Qur'an, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kusali wanatia uvivu, wanazipuuza sala zao, ndio ule uvivu wenyewe. Hao wana sifa ya kinafiki. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema innal munafiqin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wa la ilaha ula. Wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu, kumbe Mwenyezi Mungu anawahadaa wao.
Wa idha qamu ila, wakisimama kusali, qamu kusali, wanasimama kivivu vivu ile sala, yani anasali kivivu kabisa. Basi mtu huyu hana fungu lake. Kesho kiyama atakwenda kupondwa kichwa chake na jabali kubwa, na kila kichwa kikipondwa kile kinaota chengine inapigwa mpaka kiyama kinasimama. Mtume kaendelea na safari, anasema nikamuona thauratun adhima, gombe kubwa, yakhruju min sukhbin, linatoka katika utundu mdogo mfano tundu la sindano, watuhawilu an tahul fala tastai, lajaribu kurudi lile gombe lilipotokea lisiwezi. Bonge la gombe linatoka katika utundu mwembamba mdogo, haliwezi kurudi tena wakati linajaribu kujirejesha lilipotoka. Akaambiwa Mtume, wale ni watu wako. Ni kina nani? Alladhina, ni watu ambao yatakallama ahaduhum kalimatan adhimatan fayundama alaiha, atasema mtu neno zito mbele za watu kisha baadaye ajute. Yani Ukraine inavyoteseka pamoja na Rusia, ni maneno ya mtu yale. Karibuni kumeharibiwa, yundama alaiha, atajuta kwa maneno yale. Angalieni nyumba zilizobomoka huko, mtu mume anatumia kilma, kilma kinatumika ndani ya neno, kisha baadaye anakuja kujuta, kwa nini nilimwambia vile, ndio shamtonga talaka mke. Angalieni maofisi ya watu yanavyoharibika, maneno mfukuze, anafukuzwa mtu. Angalieni nchi, angalieni watu, angalieni marafiki, angalieni ndugu. Haitumiwi silaha, si mapanga, neno linaharibu kila kitu katika maslaha mazuri ya watu. Ihfadh lisanak ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thuban, uhifadhi ulimi usikupoteze, ni nyoka mkali. Mtume kaondoka na safari, kaenda mbele, kakuta mtu yani yahmilu alhizma min alhitab, anabeba makuni, anabeba kuni anaweka kichwani, alafu anachukua nyingine anabeba, anaona uzito bado ule, anaongeza mwingine, anaongeza na mengine makuni, anaweka kila akiweka anaona havimtoshi. Mtume akasema ni kina nani hawa? Ndio wale kathratu duyun, watu wenye madeni mengi. Ana deni kwa bwana fulani hajalipa, kashaenda kukopa kwa mwingine. Ana deni kwa mtu fulani hajalipa, kashaenda kukopa kwa, anakithirisha madeni mengi anayo mtu mmoja. Sasa hii kukithirisha madeni, kesho kiyama ni kubeba mzigo wa kuni na utakwenda kuutua, lakini mahala upajui. Sasa watu wahakikishe madeni yao wanalipa kabla kwenda kukopa kwa mwingine, ili kuweza kuokoka na hii adhabu. Mtume kaondoka, akamwona mtu yupo katika yani yasihu fil bahri dam, anaogolea katika bahari ya damu, kila kitu chake damu, kila kilichomzunguka damu. Akauliza nini huyu? Akaambiwa hao ndio wale kila kitu chao haramu, anachochuma cha haramu, mkewe haramu, watoto wake wamepatikana kiharamu, nyumba aliyoipata haramu, mali anayoichuma, kila kitu chake kimemzunguka katika uharamu, haramu, haramu. Basi kesho kiyama mambo yake yote yatageuka kuwa damu. Kasogea mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakuta kigogo, mtu anapita mbali kabisa katika kile kigogo, kinamvuta kile kigogo, alafu kinachana nguo zake yule mtu, alafu kinamchana na mwili wake, alafu mtu mwingine anapita kinamvuta kigogo. Mtume akashangaa, nini hichi ninachokiona? Akaambiwa hichi kigogo kina tafsiri quta'u turuq, wale wanokaba watu, wakabaji. Mtu anajikaliza chochoroni, akipita mtu kampiga roba, kampokonya simu, pesa, alafu anampiga naenda zake. Basi kesho kiyama huyu mwenye tabia hii ya kukabakaba watu na akadumu nayo, basi kesho kiyama atakwenda atavutwa katika hichi kigogo, atachaniwa nguo zake, alafu kitamwadhibu kigogo hichi kama anavyokaba watu yeye, na hichi kigogo kitamkaba. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Mtume kafika mahala akaingia msikitini. Baada ya kuingia msikitini, hapa ndio tutakapokuja kuanza na safari ya Mi'raj. Hii niliyoeleza yote kutoka hapa Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, hapa tunazungumza ni safari ya Isra. Biidhnillah, Imam Hassan pamoja na wazazi wangu wa msikitini wakinipa idhni yao, kesho biidhnillah taala tutakuja tutaendelea na safari ya Mi'raj. Tutakuwa pamoja biidhnillah.